Leo nakuletea kiongozi mmoja ambaye ni rais wa pili wa Kenya. Huyu kiongozi ameweza kusifika kwa sifa nyingi zaidi, japokuwa alikuwa ana pingamizi katika anga au katika nchi ya wenzetu wa Kenya. Kenya ni nchi ambayo inapatikana katika nchi sita za Afrika Mashariki. Leo nakuletea historia ya rais wa pili aliyeweza kushika hatamu katika uongozi toka mnamo mwaka 1978 mpaka mwaka 2002. Hapa namaanisha kiongozi mmoja tu, Mzee Daniel Arap Moi. Rais alikuwa ni kiongozi wa pili wa kuliongoza taifa la Kenya. Aliingia madarakani mnamo mwaka 1978 baada ya kifo cha mwasisi wa taifa hilo Mzee Jomo Kenyatta. Mnamo miaka 24 ya utawala wa Mzee Moi, ambapo uliweza kufikia tamati mnamo mwaka 2002, ilikuwa ni mchanganyiko wa maendeleo na utawala wa mkono chuma. Sasa leo nataka niwajulishe Wakenya wote na wananchi wote wa Afrika Mashariki, haijalishi iwe ni Watanzania na wengineo wote watakaoweza kutizama historia hii. Huenda vijana wengi wasiwe na ufahamu mzuri wa Rais Moi na namna alivyoweza kuongoza Kenya kati ya mnamo mwaka 1978 mpaka 2002, kwani wengi wamekuwa wakisikia tu kumhusu ama kumfuatilia habari zake za mzee huyu. Aliweza kuingia madarakani mnamo mwaka 1978 na sikukuu ya Moi Day ilianzishwa mnamo mwaka 1989 ili kusherehekea rais huyo wa pili wa taifa aliyeweza kuongoza baada ya mwanzilishi Mzee Jomo Kenyatta kuaga dunia mnamo mwaka 1978 Agosti 20. Mzee Moi aliingia uongozini katika hali iliyoweza kuwashangaza wengi, kwani hawakutarajia kabisa. Wakati uongozi wake ukikumbwa na vizingiti tele kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao hawakumtaka kuongozwa na mzee huyu, pamoja na kukosolewa na watu na makundi yaliyodai utawala wake ulikuwa ni wa kimila. Hata hivyo, kuna wengine walioweza kumpenda haswa kufuatia sera zake za kuinua sekta ya elimu kama kuwapa watoto shule kusoma bure, maziwa ya kupata kwa kipindi chote alichokuwepo madarakani, kwa kipindi chote alichoweza kuitegemea sera ya elimu bure kutoka kwa wanafunzi kutoka katika asilimia 2.9 hadi asilimia 3.6 milioni kati ya mnamo mwaka 1978 mpaka mwaka 1979. Hadi wakati wa kustaafu kwake, pingamizi dhidi ya utawala wake Mzee Moi ulikuwa umezidi kiwango cha kumfanya atupiwe vifaa na matope katika sherehe ya kumwapisha rais aliyechukua hatamu baada mnamo mwaka 2002, rais mstaafu Mwai Kibaki. Vile vile katika sherehe hiyo ya Disemba 30 mnamo mwaka 2002, Mzee Moi aliwasili katika bustani ya Uhuru Park kwa sherehe ya kumpongeza Mzee Kibaki mamlaka akiwa peke yake, kwa kuwa aliweza kufahamu pingamizi walilokuwa nao wananchi dhidi yake. Alichukiwa na wengi waliomuona utawala wake kuwa ni wa kidikteta na kujaribu kuwalazimisha viongozi mbalimbali waweze kumrithi. Bwana Kenyatta aliweza kupoteza kiti hiko na akaweza kupatiwa kiongozi mwingine aliyepewa jina la Bwana Mwai Kibaki. Lakini licha ya yoyote, wakati huo kumpongeza mamlaka Rais Kibaki katika hotuba yake ya mwisho kama rais, alizungumza kwa maneno ya busara, ameweza kuyakumbuka mengi. Kiukweli aliweza kusifika kwa ushauri. Mzee Moi mnamo mwaka 2002 alisema, nilisema mnamo mwaka 1998 kuwa nitastaafu kipindi hiki cha miaka 5 kikiisha. Wengine hawakuweza kuamini kwa sababu wanaamini kuwa katika bara la Afrika hakuna mtu anayeweza kuacha uongozi wa urahisi katu. Uongozi uko kwa wananchi na sisi tu ni wadhamini wao. Na ndiyo maana nataka kuwaambia wananchi ambao wanatafuta demokrasia, tafadhali, tafadhali sana, muwe na msimamo na kuamini yale mnayoyaamini. Haiwezekani kiongozi kuwa anatoa taarifa zisizokuwa za kweli na kutoa ahadi za uongo. Unapoona kwamba huwezi kuwaongoza wananchi wako, kamwe usikubali kuongoza.
Uwe unaamini kwamba unaingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii katika chama cha KANU ni kwa nini? Sababu za chama cha KANU lazima uangalie kwa makini. Mwongozo wa KANU ni nini? Unasema chama hiki kinanifaa, nataka hapo hapo, nahitaji niwe kiongozi. Nasema hivi kwa sababu nitaondoka na siasa na majibizano na watu yataisha kwa upande wangu, lakini Wakenya nitamwachia nani? Msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Mzee Moi aliendelea na kuzidi kuwaomba Wakenya. Alizidi kuwaomba radhi wote kabla ya kuondoka kwenye kiti, akisema kama kuna mtu nimeweza kumkosea, naomba mnisamee kabisa, na kama yupo mtu ambaye niliweza kumsema chochote ambacho kimeweza kumchoma roho yake, aweze kunisamee bure. Sherehe ya Moi Day ya mwisho katika utawala wake, Rais Moi alisherehekea katika makao ya watoto wasio na makwao eneo la Thika. Inasemekana kuwa Mzee Moi ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1924 alipelekwa shuleni kutokana na uvivu wa kuchunga mifugo wazazi wa Ali, kwa kuwa walikuwa hawana hata hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Waliweza kumpeleka malishoni kwa kwenda kuulisha mifugo. Hali hii iliwafanya wazazi wake kuto kumpendeza, wakaona ni bora akasome wakati wakizidi kuwa wajasiriamali. Kiukweli kabisa, tukirudi katika historia ya kweli, hali hii ilizidi kuwafanya wazazi wake rais huyu Moi kuwa hawajafurahishwa na kitendo ambacho kinazidi kutendwa na wazazi wengi sana kuwachukua watoto wao kuwapeleka katika malisho. Leo hii Rais Moi anapoteza uhai wake, lakini history kwa Wakenya itabaki kuwepo. Mzee wetu ameweza kutangulia mbele za haki, lakini ameacha histori kubwa na kuacha mambo mengi sana. Tutakukumbuka sana mzee wetu kwa sababu umeweza kutenda mengi na tutakukumbuka daima. Taifa lako la Kenya litazidi kukulilia kila siku. Tangulia mzee wetu, tutaonana baadaye.
Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka 5 ikisha. Wengine hawakuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika kwamba kuna mtu anaweza kuwacha power ya urais. Power iko kwa wananchi na sisi tu ni wadhamini yao, na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta demokrasi, tafadhali tafadhali muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa. Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii tu kwa sababu ni chama cha KANU. Lazima kuangalia kwa makini mwongozo wa KANU ni nini, na unasema chama hiki kinanifaa na nitakaa hapo hapo kukiwapo nini, hiyo kitawasaidia. Nasema haya kwa sababu nitaondoka kwa siasa ya moto moto, mimi kuwa raia mwema. Lakini wale wanaozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe, na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi Kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi, ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.